Nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Haleluya! Sala zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Bwana. Kwa hiyo tunakwenda kumsihi Bwana hizi sadaka zetu ziwe ukumbusho mbele za Bwana, kwamba Mungu wa mbinguni, ili basi tukaweza kujibiwa sala zetu, ni lazima basi hili neno la Kristo likakaa ndani mwetu. Mungu, hii sala ikakumbushe, manake hii ya Kornelio haikunyamaza, iliendelea ikadumu mbele za Bwana ikimkumbusha Mungu mambo ya Kornelio na yale ya nyumbani. Itukumbushe hii sadaka kwamba dhambi ni lazima tuwe nayo mbali, na kweli neno la Kristo likikaa kwa wingi ndani yetu, na dhambi itaondoka tu, kwa sababu neno linatuweka karibu na Mungu na mwishoni linatufananisha na Mungu. Mungu hakutenda dhambi. Haleluya. Alafu ikamkumbusha Mungu kwamba sisi tunapaswa kushinda mapepo wa aina zote. Sema wa aina zote, wa aina zote kabisa. Na sisi basi tunapaswa tukaomba bila kukoma, bila kukata tamaa, mpaka kitu kizaliwe, mpaka mtoto azaliwe. Haleluya. Tukae kwenye leba ward mpaka mtoto azaliwe katika jina la Yesu. Basi tuombe maneno mawili tu. Mungu mtakatifu na Baba yetu wa mbinguni, hakika wewe ni mwaminifu sana, wewe ni mtakatifu sana, siku zote unapenda kutufundisha tena kwa mifano mingi. Basi hii sadaka tunainyanyua kwa pamoja mbele ya kiti cha rehema, ikadumu kukukumbusha yale ambayo tumeshazungumza sasa hivi, sababu wewe ni Mungu mweza wa yote. Kabariki kazi za mikono yetu. Siku zote unatuambia kwamba hii sadaka inakuwa ni manyunyu ya kunyeshea zile kazi zetu. Tubariki sisi na watoto wetu. Mungu, hii sadaka tumeotesha katika udongo mzuri sana, na tunaomba kila mmoja ikazae mia mia. Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mtakatifu wa Israel. Katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Amen.
Shangilia Bwana Yesu tena kwa makofi. Usikae, simama tu. Lakini kabla hatujaendelea, na kukumbusha kwa wale ambao wamechelewa na pia ulikuwa na sadaka yako ya kuchangia minara, unaweza pia tukimaliza, unaweza ukapitia pale getini, tuna ofisi yetu pale mapokezi, unaweza ukapita pale ili ukatoe sadaka yako kwa ajili ya ujenzi wa minara na sadaka zingine zote. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kuna vile vitabu vya mkurugenzi wa huduma hii ya Safina Radio. Hivyo vitabu viko hapa, utavipata hapa ndani na utavipata pale getini pia, pale mapokezi. Vinauzwa shilingi 2500 kitabu kimoja. Viko vitabu vitatu ni shilingi 7,500. Bila kusahau kwamba kuna CD zile za mafundisho mbalimbali pamoja na CD za Biblia. Kwa wale ambao hawezi kusoma Biblia, unaweza kusoma kupitia sauti. Ni mtu ametengeneza vizuri sana na amezungumza vizuri, hata kama wewe uelewi utaelewa tu kwa jinsi alivyofafanua Biblia. Utazipata hizo CD. Kuna CD za Safari ya Mshindi utazipata pia. Kuna vitabu vya maombi, ni jinsi gani unatakiwa muombee mke wako au mume wako, au unatakiwa uombee familia yako. Hivi vitabu viko hapa, inakuonyesha njia jinsi gani unatakiwa uombe. Usisahau, baada ya ibada tu utavipata, na sadaka yako unaweza ukatoa pale ofisini hapo mapokezi. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tumefika wakati wa maombi, tunataka tumwombe Mungu ili akutoe kwenye shida ulionayo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia tumesema kwamba tumezungumzia vizuizi kama vinne hivi ambavyo vinatakiwa leo tushughulike navyo. Cha kwanza tumesema neno la Mungu kukaa ndani ya watu. Cha pili tukasema kwamba ni kizuizi ambacho ni dhambi. Tutaenda kwenye toba, tutatubu kwa ajili ya makosa yetu ili kwamba kizuizi hicho kiweze kuondoka. Lakini pia kuna kizuizi ambacho ni shetani na mapepo.
na wachawi na waganga wanaozuia kwamba usifanikiwe, wanazuia majibu ya maombi yako. Hao wote leo tutashughulika nao, lakini pia kitu kingine tutashughulikia pia hofu. Hofu nayo ni kizuizi na mashaka, kuona shaka kwa kile ambacho unakihitaji kwa Bwana. Hayo yote tutaomba kwa ajili ya hayo, na Mungu nakuhakikishia kwamba lazima atafanya kitu kipya kwako. Haleluya! Siku ya leo utazamie kupata kitu kingine kipya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi wewe uliyekaa, ninaomba usimame. Tumejifunza vizuizi vingi sana, lakini pia kuna vingine ambavyo vinazuia kwa sababu wakati wake bado haujafika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wakati ni leo. Nataka tuanze na kizuizi hiki ambacho ni dhambi, makosa. Tunataka tuingie kwenye toba, na baada ya hapo tutaendelea na vizuizi vingine. Bwana Yesu asifiwe. Sema, ee Bwana Yesu, nimekuja kwako kwa mara nyingine tena. Nimekuwa nikishindwa kufikia maombi ya mahitaji yangu, lakini leo nimejua siri kwamba dhambi ilisimama mbele yangu kama kizuizi cha kunizuia kwamba nisipate kile ambacho nimekiomba kwako. Leo hii nimekuja kwako Yesu, naomba unisamehe, naomba unitakase kwa damu yako ulioimwaga msalabani kwa ajili yangu. Kuanzia sasa ninakataa kazi zote za shetani, ninakataa matendo yote ya mwili ambayo yameandikwa katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19. Kuanzia sasa nakiri kwa kinywa changu kwamba wewe Bwana utawale maisha yangu, utawale nafsi yangu, utawale moyo wangu, utawale njia zangu. Kuanzia sasa ninampinga shetani ndani ya maisha yangu. Shetani, sikia, kuanzia leo ninakukataa na kazi zako zote, na kazi zako zote, kila chochote ulichokiweka ndani yangu nakikataa, nakikataa, nakikataa. Kuanzia leo huna nafasi ndani ya maisha yangu. Kuanzia sasa huna nafasi kwenye nafsi yangu, huna nafasi kwenye moyo wangu. Ndani ya moyo wangu naruhusu neno la Mungu ndani ya maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa sababu ulikuja kwa ajili yangu, nami nimesikia habari zako. Leo nimeamua bila kulazimishwa, bila kulazimishwa, nimekukubali wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na Mwokozi wa maisha yangu. Nitembee na wewe, nitembee na wewe, ufute hatia zangu zote, kila hati ya mashitaka iliyoandikwa juu yangu inayozuia kwamba nisione kile nilichokiomba kwako. Ninaomba unisamehe, naomba unikubali tena, naomba unikubali tena. Nimeahidi kwenda na wewe, ufanye makao ndani yangu, ufanye makao ndani ya maisha yangu, fanya makao ndani ya moyo wangu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia leo, Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante Bwana Yesu, asante kwa kunisamehe, kwa jina lako Yesu, amen.
Mpe Bwana Yesu tena makofi ya utukufu. Mpe Bwana Yesu makofi ya utukufu. Nasema mpe Bwana Yesu makofi ya utukufu tena. Shangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu. Ongeza tena sifa kwake. Ongeza milusi, ongeza vigelegele, ongeza makofi, ongeza vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Mpe sifa, mpe makofi, mpe miluzi, mpe kelele za shangwe. Haleluya. Mgeukie jirani yako, mwambie nakwenda kuomba mbele za Bwana, na siku ya leo vizuizi vyote vitakwenda kuondoka, na mimi nitapokea majibu ya maombi yangu. Haleluya, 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 haleluya. Ninachoona kwako ni ukurasa mpya kabla ya mwaka kuisha. Nasema ninachoona kwako ni ukurasa mpya, ni ukurasa mpya, ni ukurasa mpya, ni ukurasa mpya, ni ukurasa mpya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walikuwa wanamsikiliza mtumishi wa Mungu kwa makini? Ngoja nikwambie, vizuizi vikiondoka, Bwana Yesu anafungua ukurasa mpya. Kwa hiyo tarajia ukurasa mpya, tarajia ukurasa mpya. Shauku yetu kama Radio Safina na shauku yetu kama huduma ya Safina FM Radio, mahali popote unapotusikiliza au mahali popote unapotutazama kupitia DVD hii, ni wewe upokee majibu ya maombi yako. Hatutamani tu tukuone hapa Jumanne, Alhamisi na Jumamosi. Tunatamani tukuone Jumanne, uje ushuhudie Alhamisi kwamba nimepokea. Tunatamani tukuone Alhamisi, alafu Jumamosi tukuone umepokea majibu ya maombi yako. Yaani kwa hiyo wewe Jumanne una ushuhuda, Alhamisi una ushuhuda, Jumamosi una ushuhuda. Nataka iwe kwako hivyo katika jina la Yesu Kristo. Nasema nataka iwe kwako hivyo katika jina la Yesu. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Utaomba pamoja na sisi. Wangapi wananunuaga DVD za mafundisho mbalimbali yanayofundishwa hapa? Wangapi? Nunua siku moja na endelea kununua na endelea kununua. Kwa kadri unavyokwenda nyumbani na kuendelea kutafakari zaidi, utashangaa Mungu anazungumza na wewe zaidi. Lakini pia utaona vitu vya ajabu sana. Kwa wale wanaonunua mara nyingi na kwenda kutazama nyumbani, utakuta muda watumishi wa Mungu wanasema tuombe, mwingine amekaa kimya. Alafu yule yule ambaye anakaa kimya atalalamika miaka yote kwamba nakuja mara kwa mara lakini sipokee. Shida ipo kwa mtumishi, kwa shetani, kwa Mungu au kwako. Umeona eh? Kwa hiyo kuna mahali pengine huwa kama tupokee majibu ya maombi yetu, hata ukienda mbele za Mungu, shetani mwenyewe atasema jamani, hapo sipo kabisa, ni yeye mwenyewe. Nyanyua mikono yako juu. Muda huu tumesema tusimame, kuna wengine wamekaa. Ukisoma Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 na 19, anasema ukikubali na kutii. Kwa hiyo utii tu ambao kwa yale maelekezo ambayo Mungu anawapa watumishi wake, tayari tu ukikosa ule utii kinaweza kikawa ni kizuizi kingine cha kutokupokea majibu ya maombi yako. Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa.